Nimewaona Yanga ya Depu, nimeiona Yanga ya Okello. Nakumbuka mara ya mwisho tumemzungumzia Depu pale, watu wakaanza, oh, wewe umemuona wapi? Namba zake ulituletee. Nikamwambia mnajua huko alikokuwa anacheza, alikuwa anacheza timu gani? Alikuwa anazungukwa na wachezaji gani? Umeona leo bara lake tayari ana assist, ana goli moja kwenye mchezo mmoja. Imagine. Haturuhusi kumweka kwenye mbio za kugombania kiatu cha ufungaji bora.
Unaweza kumweka?
Lote linawezekana ndugu yangu, kwa sababu kuna washambuliaji ambao hadi hivi sasa imekuwa changamoto sana. Hata imani tu ya wao kubaki kwenye timu yao wanaona haiwezekani. Lakini Depu mchezo wake wa kwanza na dakika ambazo amecheza ameweza akaichukua ile pressure wananchi kaiweka kifuani, halafu kaenda kuithibitisha kwenye pitch. Nilikwambia kwa washambuliaji ambao wamepita ligi kuu kwa hivi karibuni nitamlinganisha na Fiston Kalala Mayele. Nilikuwa namaanisha energy ambayo yuko nayo, lakini uwezo wa kujiposition kwenye maeneo. Nafikiri Yanga ilikuwa inakosa mshambuliaji aina ya Depu. Ni mapema sana kuanza kuzungumza, lakini wao wanasema dalili za mvua ni nini? Ni mawingu. Hao ni wahenga, walikuwa na maana yao. Kwa namna ambavyo timu imecheza kiujumla, overall performance nafikiri wamekuwa bora sana kwa namna moja ama nyingine. Kila alichohitaji ukipata, Pedro Gonçalves amekipata kwa 100%, kwa sababu jambo la kwanza lilikuwa ni ushindi, amepata kwa 100%. And then akaangalia, nataka nipate nafasi ya kujua nini ambacho wachezaji wangu wanacho, wale ambao walikuwa wapate nafasi ya kucheza ama ambao walikuwa ma injured, lakini hao ambao wameingia dirisha dogo na wote ambao wameanza katika ambao wamesajiliwa wamekuwa na athari na wanakupa imani kwamba ni wachezaji ambao wamekuja kufanya kazi kwenye kikosi cha Yanga. Mohamed Damaro ameenda kufunga leo. Amefunga, si ndio? Kiwango bora ambacho amekuwa nacho eneo la katikati. Kwa hivi sasa amewapa uhuru mkubwa sana Max na Duke Abuya kutembea maeneo mengi ya uwanja. Na ndio maana Yanga ilikuwa inashambulia na idadi kubwa ya wachezaji kwa sababu wanaye mtu ambaye anawaruhusu nendeni and then acheni majukumu ya kuilinda back four. Na ameyafanya kwa 100%. Na ndivyo ambavyo mpira ulivyo. Kule alikotokea alikuwa anakaa benchi, si? Lakini amekuja Yanga hivi sasa anaonekana dhahabu. That's why. Kwa hiyo kuwa na mchezaji ni jambo moja na kujua namna ya kumtumia ni jambo lingine. Yanga wamefanikiwa kuwa na wachezaji na wamefanikiwa kuwatumia kwenye mchezo wa leo.
Unamweka kwenye mbio za ubingwa mfungaji bora.
Depu. Kwani sasa hivi tumecheza mechi ngapi? Si ndio? Inawezekana kama ameweza kufunga goli moja na kuassist kwenye dakika ambazo amecheza, bado pia anaweza
Mechi ya kwanza